Sikiza Ah, wacha.
No, no, no. Ah, ah, mbona utaki asome messages?
Si wache, nisome message.
Mbona ah, no, no, no.
Oh, akasema alikuja alikuambia wewe ni msanii na
Mbona utaki ah, ah. We soma. Hapana.
Si wache nisome.
Achana. Ai, some.
Wacha nisome. Si wache nisome, kwani kuna nini? Wacha ni bro, wacha nisome.
Usiende kwa simu yangu.
Aya, si siendi,
Usisome
Mbona ah, ah, mbona utaki asome?
siendi, siendi.
Ah, so ni ukweli.
Siendi. Siendi.
Nataka ukuwe honest na mimi na usinidanganye. Story si ya jana. Ni kitu imeishi kukua, si ndio?
Si kitu imeishi kukua. Story mimi nakwambia ni kitu wameishi kusema, lakini sasa wamenifikishia story jana.
You know,
Hakuna bibi yako nyumbani. Hizo ni vitu za familia najaribu kumwambia.
Hey bro.
Familia, okay, familia walikuwa naye idea ya kunitafutia kutafuta mtu.
can I leave?
Oh, please don't leave.
Unaona? Ya kutafuta mtu. But sasa
Hello guys, welcome back to Namu TV and of course I'm your boy Namu TV and this is Namu TV. Kila mtu amekuwa akiona story yenye imekuwa ikiendelea about this guy ambaye anajiita ulikuwa inaitwa Mileage.
Mileage. Mileage, yeah.
Mileage na Sky venye kulienda, but kulikuwa kubaya mpaka akaamua niweze kurudisha nani Sky hapa aweze kuongea. Mimi nikajaribu juu chini nikaongea na Sky akaweza kunisikiza, lakini ilikuwa ngumu. Akasema ni sawa, hata asikia anataka kusema nini, but yeye akasema haoni kama atarudi kwake. But mimi nimesema kama hao watu wenyewe ndio wamejuana, wamedate for 6 months, kuna vitu anaweza kuwa ameshare, but
But sasa bro, nikwambie, wewe unajua ukinisimamisha at the first, uliniambia tunataka mnafanyanga
okay, sisi tunafanya content za kueducate, si wewe ndio huwa tunafanya.
educate family, si ndio? Yeah, lakini sasa mimi sikujua itakuja kuwa hivi at the end.
Okay, that's why nimekwambia ni so I'm sorry for that, but wewe ulikuja ukaniambia nikutafutie nimuite. Alikuwa ameenda huko, sijui nimemtoa na huko mali alikuwa ameenda huko, sijui alikuwa amesijui huko juu huko ndio mlitokea. Mimi nikamleta nikasema unataka maybe muongee na yeye na muongee na yeye. So ndio huyu, kama kuna kitu maybe unataka kumwambia wewe muambie, kwa sababu mimi chat zimesoma kweli kwa simu yako, zimesoma wewe.
Mi hakuna kitu nataka kusikiza.
Hmm? So huyu ndio huyu, wewe uongee naye usikie, shika hii.
But sasa bro, unajua mi bado narudi hapo, hizi issue zote unajua ni wewe umeleta.
Hakuna issue ameleta, amefanya nikaona, nikafunguka macho.
Okay, sawa. Umesoma hizo message, sikatai ziko hapo. Nilikuwa na chat jana na auntie. Huyo ni auntie, mimi nimechat na yeye. But sasa mi kitu naweza ambia baby, kitu mi naweza kuambia chat tuli chat na auntie, but kwa upande yangu ni mimi nilikuchoose, si auntie alikuchoose.
Don't talk to me. But unakubali kitu unaambiwa.
But kwa hizo chats okay, nyinyi ongeeni. Wewe ndio umeona chats wamesema ako na bibi ako na magari na wewe sasa wewe ongea na yeye.
Huyo bibi, huyo bibi wanasema ako, mimi si yuko after all.
Mimi sasa hapo mimi si yuko. Wasimame hivi, anataka usimame hivi bro. Simameni hivi bro. Okay, wewe ongea na yeye. Kama wewe uliniambia nikulete, si ndio nimemletea?
Unanisikiza?
Okay, wewe ongea na yeye venye mtaelewana about hizo chats, muelezee shida ilikuwa nini ama shida nini.
Okay.
Wewe muelezee ndio huyu.
Okay. Baby, wacha nikwambie hizo chats, wamesoma hizo chats na ni auntie alinitumia jana. Jana nilikuwa na chat na auntie.
Mbona hujai niambia?
Tumechat jana.
Shida ni mbona hujai niambia? Hii story haiwezi kuwa ni ya jana, ni kitu unajua kwenyu wataki.
Okay, okay. Tumechat jana na auntie. So ile kuchat jana singekuambia leo nilikuwa naenda kazi asubuhi. Unaget? Ni kitu yenye ningeenda alafu nirudi jioni nikuambia, ama the following day bado ningekuambia. Singeanza kurush hivyo juu bado napambana side ya auntie na
Hii story haiwezi kuwa ni ya jana, ni kitu wameishi kukuambia cause umeshatafutiwa hadi mtu, si ndio?
of course ni kitu ameishi kuongea, lakini si unajua ni mimi nakupenda, si auntie ana but unaona, si ni mimi nakupenda, si auntie anakupenda.
Umeshatafutiwa hadi mtu na kwao wako na pesa. Mi hadi nataka kwenda nichukue vitu zangu niende. Hapana, mapenzi waiwaki hivyo.
So usiingize life.
Ungekuwa ushaniambia 6 months, unanichezea for 6 months.
Sijakuchezea, wewe utaona labda nimekuchezea, lakini kwa upande wangu najaribu kuambia mi nakupenda na tuachane na hizi issue za simu, mimi mwenyewe nita sort out issue za simu.
Hapana, no.
Hizi issue za simu mimi mwenyewe nita sort.
Mimi ni nataka kwenda vitu zangu nitoke nirudi kwangu. Niko na kwangu.
Kumbuka agano yetu tulipoweka mwanzo nikikupata, vile tulielewana. Nilikwambia I want you to be the wife. Unaona? So issue za auntie, issue za familia, za mafriends, hizo achana nazo.
Si, inakwanga ubishanangi na familia, kitu yenye mamako anataka, kitu yenye babako anataka, wewe utaenda against hiyo. Ushatafutiwa hadi ushatafutiwa hadi bibi.
Lazima nienda against because I need my happiness na wewe ndo happiness.
Wewe umeagree, umeagree, umeagree na wao, umeagree na wao, umesema ni sawa, utaniacha.
Sija agree na hao, sija agree na hao, sija agree na hao. Okay. Okay, sija agree, sija agree na hao watu.
So I don't know what you're waiting for. Mbona unanizuia niende vitu zangu?
Mbona nizuia niende vitu zangu?
Okay, to make the story short, mi siwezi kukatalia. Unaona? Yeah, but wewe usifuate mambo ya auntie, usifuate mambo ya familia. Hizo ni issue zangu nitasort mwenyewe, but jua nakupenda.
Siwezi bishana na kitu yenye watu wa kwenyu wanataka. That's for fact.
Wanataka, but you are my happiness.
Siwezi enda mahali sitakikani.
Of course utakikani, but you are my happiness.
Hapana.
Una get? Wewe ndo happiness yangu.
Hiyo sasa ni story yangu na mimi na wewe, lakini beyond that, kitu yenye watu wa kwenyu, kitu yenye watu wa kwenyu wanataka, kitu yenye watu wa kwenyu wanataka huwezi kataa.
Achana hizo za auntie nitasort. Hizo za auntie mimi nitasort. Sawa.
Ushatafutiwa hadi mtu, ushawa promise, ushawa.
Hizo za auntie nimesort. Okay. Okay baby, let me ask you short. Unataka aje?
Now I just want to pack my things niende kwangu. I want to go, yeah.
Nikupatie time. Nikupatie time.
Nataka kwenda kufikiria all this. 'Cause I'm drained, umenichokesha, umenidisappoint.
Okay.
I'm disappointed 'cause ungeniambianga kitambo. For 6 months hatuwezi kuwa tunafanya nothing for 6 months, honestly.
Okay, mi nitakupatia time uende ufikirie, niking'ang'ana kusort out issue za familia, then I'll come back to you.
Hapana, mi hata I won't be there waiting for you, let me tell you.
Nitakuongelesha tena.
I won't be there waiting for you.
So in short unajaribu kuniambia?
Unajua kitu imefanya ni jam ni eti umewa promise utaniacha uende huyo dem, sijui ni jukwaa wako na pesa ama.
Hatukuwa tumemaliza conversation.
And stop lying to me.
Hawakumaliza conversation.
So umemwambia ni so hey.
Naget. But conversation conversation haikuwa imeisha.
Ama chat zinasema nini? Ako wapi huyo kijana? Ama chat zinasema nini?
Conversation hazikuwa zimeisha. Naget.
Huyo kijana ako wapi?
Conversation hazikuwa imeisha.
Kuja.
Unaona? Conversation haikuwa imeisha.
Amesoma chat na umesema aje kwa hizo chat?
Hiyo conversation wacha tutaimaliza mimi na wewe nikitokea.
Hapana.
Hizo conversation nitaimaliza mimi na wewe.
Umewa promise, umewa promise.
Of course nimewapromise, lakini
Mi hata sijui unanisikiza nini. Si wache tu niende vitu zangu. It's getting late.
conversation ilikuwa imeisha. Unaget? Kulikuwa bado na conversation.
Bro, bro.
Unaniita kijana?
Wamesema nini huyo anti yake? Si amesema ati hata
Wewe si nimeambia uko na bibi ushago uko watajiri.
ati si hizo chat ama ni mimi na nimesikia vitu zangu.
Bro, hatukumaliza conversation.
Simama hivi, simama hivi.
Wamesema
Unaona? Kitu najaribu kumwambia hizo conversation nitaenda kumaliza na yeye.
huyu si umewa promise ama hujawa promise unaniacha.
Of course nimewapromise, lakini conversation ilikuwa inaendelea.
Sikia sasa.
Sasa conversation ilikuwa wewe hata simu ilijilock
Conversation ilikuwa inaendelea.
Amewa promise, amewa promise utaniacha.
sikumaliza kusoma message. Wewe si umewapromise ukasema ati uko tu na huyu, but
Of course nimewapromise, lakini conversation ijaisha. Hiyo conversation tutamaliza na tutamaliza na yeye.
wakasema wewe ni msanii. Wamesema wewe ni msanii bro.
Hiyo conversation nitaenda kumaliza na yeye.
Hakuna kenye tunamaliza, naenda kwangu.
Unaona? Familia za issue za familia usiweke kwa mapenzi yetu.
Kwani huyo mwenye akushagoa ako na nini yenye huyo hana hii yenye?
Like unajua ni vitu za familia na hata wewe bro unajua familia haiwezi kutafutia your happiness. Unaona?
But wewe umeagree watafuta hiyo happiness bro.
Nimeagree lakini conversation, si unaona huku umemaliza conversation.
Yeah, lakini bro unajua kuna ile tusha notice hata kuna mara ulikuwa umewambia eti wewe ni sawa kama watakunini, kama watakutafutia, yani wewe uko sawa.
Yeah. Sasa bro unataka kuniambia like unataka kunivunjia marriage ama juu at the first ulisema nikusikize tunaweza ongea, lakini sasa naona at the end ni kama like ilikuwa kama trap nitokwe na mpoa wangu, sielewi.
Hakuna kitu anavunja, ishavunjika.
Okay, unajua mostly mimi nasaidianga watu kujua ukweli. Na that's why tulifika pale
Wewe unafanya nini na messages kama hizo kwa simu first of all?
Unajua ingekuwa okay, acha nikwambie, ingekuwa hizo message like nafanya kuficha huyu ningezi delete, unaona, lakini unaona sija delete
mpaka ukaambiwa.
Mbona hukuniambia?
message yoyote at the venye tulianza, na ilikuwa ni message ni message za jana, so ilikuwa niende kazi nikuje tuongee.
Mbona hukuniambia? I'm talking to you, mbona hukuniambia? Hiyo story haiwezi kuwa ni ya jana, ni story wameishi kuongelelea.
No.
And stop lying to me.
Hizo ni story za jana, hizo ni story za jana.
Nitakuslap.
Okay, wewe ongea sasa. Unajua mimi
Hiyo story haiwezi kuwa ni ya jana, acha kutubeba ujinga. Hiyo story si ya jana, ni kitu imeishi kuongelelewa kwa hiyo boma yenu.
Okay,
mpaka kukaa ameingishwa.
kitu mimi naweza kuambia and just give you time. Uende upate time yako, ufikirie, then tutaongea.
Hakuna kitu nafikiria. What is ni nini kwa hapo ya kufikiriwa? Hakuna kitu tutaongea. Siwezi go against his family.
For now,
Mtu anaendanga nini?
For now kitu naweza kuambia, I'll just give you time.
Against family. Hakuna time unanipatia.
Yeah.
I'm going to delete your number and block you. Just know that.
Mi siwezi recommend, nimesema tu.
But bro, ude mimi nimesoma message zake pale and I saw she's really clean, eh?
I've been loyal.
Ako loyal. But we tumepata kuna mambo mingi pale, especially we uko na Bibi kwa kijiji.
Kwanza juu ni familia, mi siwezi.
And pia ni familia. Unajua hata huyu msichana akienda huko, to be honest, anaweza kataliwa. Because kama familia isha kureject, hata uende nini, bado tu huwezi, kwa sababu hata kwa comfortable anaweza fanya tu kitu kidogo wamwekelee makosa, kitu kidogo wamwekelee makosa.
Huwezi enda mahali unakataliwa.
Ama unaonaje? Ni ukweli nakwambia bro.
Ni ukweli bro, lakini sasa
Okay, try to okay, yo about hizo messages, try to explain huyo bibi mwenye umeambiwa kushagoni nani na unapanga kumuoa ama upangi kumuoa, kwa sababu anasema ako na mali.
'Cause huyo ni mtu unajua, ni mtu unajua, si ndio?
Hmm? Huh? Wakasema wasanii hawezi date watu kama hao. Sasa mimi sijui wasanii wana date kina nani. Akapea example ya Otile Brown, sijui Diamond.
Okay bro. Mi nimejaribu kumwelezea. Lakini for now mi naweza sema I just give her time. Yeah. Kwangu mimi ule msichana ametafutwa, she is not my happiness. Yeah. So nitampatia time aende afikirie.
Hakuna kitu nafikiria.
Akishajifikiria, then will come back to the call.
Okay. So that's all.
Yeah, mi nimempatia time.
Uko sawa?
I'm not okay, obvious, yeah.
You're not okay. What do you want to know?
Nothing. Nishajisikilia kenye nimeshajisikililia. Haizi ni convince.
Mbona tu ungeambia udem mara moja tu, mwambie tu mimi sitaki kudate, mimi niko na bibi yangu ako huko nyumbani. Tusimame hivi.
Of course, unajua ingekuwa hivyo ningemwambia.
Naomba tusimame, tusimame tu hivi kidogo. Hivi tu.
Lakini si unaona sikumwambia. Sikumwambia. Na hizi message ni za jana na bado conversation ilikuwa inaendelea. So juu ya job mimi ningeenda job na nikiwa kwa nyumba singeshika simu kwanza kumwambia ati kuna hizi message zimekuja hapa. Juu tukiwa kwa nyumba unajua time ni yake.
Niko na swali and I want you to be honest.
Muulize. Okay, muulize mama.
Nataka ukuwe honest na mimi na usinidanganye. Story si ya jana. Ni kitu imeishi kukua, si ndio?
Si kitu imeishi kukua. Story mimi nakwambia ni kitu wameishi kusema, lakini sasa wamenifikishia story jana.
You knew about it.
Wamenifikishia story jana na sikuwa naijua, sikuwa naijua.
You knew about it. Swali ni you knew about it.
Sikuwa naijua. So after wamefikisha hiyo story, after wamefikisha hiyo story, si I'm communicating to you.
So umejua jana? Acha kucheza na mimi. Acha kunibeba ujinga.
I'm communicating to you. After wamefikisha hiyo story mimi nishakwambia hivyo. Unaona? So for now mimi ndaacha uende upumzike tu, pate your time.
Mbona unanidanganya honestly?
Sijakudanganya. Of course you know nakupenda.
Unanidanganya.
Of course you know nakupenda.
Unanidanganya.
Hiyo ndo kitu unajua. So mambo za familia acha mimi mwenyewe ndafanya nazo. Mambo za familia zisikupatie wasiwasi. So for now mimi naweza kupatia time, mimi niende job, urudi kwa nyumba, alafu nikikuja jioni we'll talk about it.
Ah, ah, unipati. Haunipati, naenda kuchukua vitu zangu nirudi kwangu.
Okay, ndakutafuta, then we'll talk about it.
Usinitafute, kindly don't.
We'll talk about it, but for now acha mimi ni rush, then we will talk about it.
Don't.
Sawa. Sawa. For now acha mimi ni rush, then wewe urudi hivyo. Nikirudi jioni tutaongea. Si sawa? Hope tumeelewana na yeye.
Mmeelewana aje? Unajua mi after hapa mi usianze kuniambia wewe nikutafutie bibi yako.
Hope tumeelewana. Nimemwambia yeye, nimemwambia for now ya rudi mimi niende.
Mimi. But I think after hapa I will talk to one person. I think nitaongea na wewe after hapo and leave this to go maybe au huyo nitaongea naye baadaye, but first I wanted to talk to you. Mmeelewana aje?
Hakuna kitu tumeelewana. Yeye ananiambia ati nirudi kwa nyumba. Narudi kwa nyumba kufanya nini? Mimi naenda kwangu.
Sasa na ungekuwa umempatia maybe ball. Juu amesema ama ndio maana eh?
Ape nani mimba? Are you okay?
Yaani for example, ingekuwa maybe umempatia ball.
You okay?
Mimi kwa upande wangu hakuna bibi yako nyumbani.
Alafu uko na bibi yako nyumbani.
Hizo ni vitu za familia najaribu kumwambia.
Why bro?
Familia, okay, familia walikuwa naye idea ya kunitafutia kutafuta mtu.
Can I leave?
Oh, please don't leave. Eh?
Unaona? Ya kutafuta mtu. But sasa familia haiwezi kutafutia happiness. Unaona? Hiyo ni ya familia na mimi sasa nimetafuta happiness yangu.
So this is your happiness.
Yeah, of course. Ndio maana namwambia for now hawezi je maybe kunielewa, nimpatie time. Then nikirudi nitamuelezea zaidi. Juu ni kitu nilikuwa nisha ipangia.
But unafikiri atakuelewa vizuri?
Of course nikimpea time atanielewa. Eh.
Inafaa umueleweshe sasa hivi. Unajua mimi kitu najaribu kupambana ni mimi nisitoke hapa tunaanza kujua wewe umeniforce hiyo video yenye tumemalizana nayo. Wewe umeniforce ukasema nikutafutie bibi yako. Nikaona ameenda huko. Mimi nikamfuata mbio. Nikamleta na kwa heshima akarudi. Hata aliniambia alirudi because of me, si hata because of you.
Yeah, ndo
Mimi nikamwambia kuja asikize kitu nataka kumwambia. Uone nini.
So mimi sijui umeongea na wewe. Amekwambia nini huyu sasa? Juu mimi sijakuwa hapa sana. Amekuwa amekwambia nini?
Nitaongea na watu wa kwao.
Sasa unaongeaje na watu wako?
I wonder.
Wewe ndio unaoa huyu ama ni huyo guka yako ama ni huyo auntie yako?
Like watu wa home unajua wametafuta huyo mtu, Wametafuta huyo msichana.
Wametafuta huyu mtu.
Hiyo swali tena imenifurahisha.
Hmm? Nimuulize swali. Oh, wanasema niulize tena. Huyu hawa wewe Eh?
Ingiza kuka ndani. Kuka pia ako ndani.
Walisema pia guka alikuwa kwa hiyo mix. Pia guka alikataa huyu bibi.
Ukosi amezeeka aende zake.
Ni ukweli, pia guka ako kwa hiyo mix. Hataki huyu msichana. No, msichana ni msichana mzuri. I don't know the sijui hata shida iko wapi by the way.
Maliza hapo ongee na yeye.
Hmm? So bro, mimi nimesoma message. Nimeona chenye nimeona. Pia mimi ni eyewitness yenye nimeona. So mimi ndo nilikuwa nasoma. Then huyu amesikia. Na to be honest, huyu dem tumeona ni mloyal, hana any issue na wewe. Haja kucheat place yoyote. But mbona tena inakuwa hivi leo unakuja unasema ati sijui nini nini nini. And wewe huku unasema you have future with her. Then ulikuwa unasema ati umejaribu move in, amekataa. Haya, wewe ukasema uko ready hata kupata mtoi na yeye.
Can I leave?
Please don't leave. Just give me 5 minutes then you will leave. So, mi na swali yangu ni kama ungekuwa umempatia ball ingekuwaje?
Na mi nakwambia je bro, ningekuwa nimempea ball of which hana ball. Lakini mimi nakwambia mambo ya familia, familia walitafuta huyo msichana.
Juu unajua kama angekuwa ni mimi ninge advise tu huyu msichana aende kwa sababu wewe mambo yako imekuwa ni ngumu.
Acha niende.
Aende tu atafute mtu mwingine because wewe umekuwa mambo yako imekuwa ni ngumu.
Mi acha niende. Hakuna kitu tunaongea.
Okay, kuja, kuja. So, okay, kuja niongee na wewe dakika moja. So after hapa unakuja hapa hivi. Tafadhali naomba tukuje simame hapa. So after hapa unaenda wapi?
Kwangu naenda kuchukua nguo.
Kwako. Mali mlikuwa na huyu.
Hapana. Naendea nguo zangu nitoke.
Ulikuwa wewe hata ulikuwa umemove in. Kaa nguo ziko huku.
Hapana, nilikuja jana. Yeah.
Kwani ulibeba nguo gunia mzima?
Hapana. Si za kuchange tu.
So unaenda sasa uchukue nguo.
Siachangi nguo zangu eh.
Okay. So wewe umeamuaje? On your side.
It's over.
Do you think unampatia another No, like
It's over. No. Me I don't give second chances. Yeah.
So wewe unaona tu it's over between you and him.
Si ndio? Sababu ni familia itaki. Ni familia itaki. Sasa tunafanya nini?
Na what if what if tuite familia hapa tuongee na familia yake tuone itakuwa namna gani? Because we always say man is to error.
Hauwezi watoa huko kote Kakamega, sijui wapi.
Ulisema nyumbani ni Kakamega?
Wakuje. Hawezi toka huko kote wakuje. And what if my parents wakisikia hii story? Mi ama Kikuyu.
Wa Murima.
So kwetu
Ndio maana uko na Murima. Kwenu, eh.
vitu kama hizi hatukubali. Kama utakikani na watu wa familia utakikani, haina haja. Kuna vitu tunaitanga zinaitwa aje? Nimesahau, but hatuendangi against culture.
Culture, mila na desturi za Afrika.
Tunafuata.
So wewe umeamua kutoka kabisa na kuenda.
Acha tu niende.
So maybe mama huyo anti yake anakuona pale kwa kamera, unaweza mwambia nini?
I don't have anything to tell her. I don't have anything to tell Hakuna kitu, hakuna kitu namwambia.
Unaweza amua tu mwambie wewe umeachana na mtoto wao venye wameamua. Sasa bro, angalia mambo mengine yenye unaleta. Sasa mimi hata nashindwa ndakusaidia aje.
Sawa bro, acha nimpe time vile nilikwambia.
Unajua unaweza sema time. Umeona kuna mtu amekuwa pale alikuwa sijui ni Kim ama alikuwa ni nani alikuwa pale. Ameomba chana akasema ako ready. Akikuwa broken huku, yeye ako ready huko. Anangojea huyu. So I think huyu hata anaweza enda huko sahi. So ukisema ako ready, utampatia time. Utampatia time siku unapiga simu upate ni huyo Kim anashika simu. Sijui utajificha wapi. So muongee saa hii ujue final decision. Kama hataki na uko sawa ni sawa. Kuliko useme unampatia time alafu siku utapiga simu nataka kuongea naye ni huyo Kim anashika simu anakuambia.
Okay, bro. Like acha nimuulize yeye mwenyewe aniambie. Okay, maamuzi yako ni gani?
It's over.
Uko sawa nayo?
Muulize tu.
Yeah? Uko sawa nayo? Okay, kama uko sawa na maamuzi yako, mi ni nani nikatae?
Ni sawa.
Yeah,
You didn't even love me.
it's fine.
Okay. Mi nimeenda.
Okay. Unajua pia siwezi kuforce. Wewe kama umeamua kuenda then
Hata he don't even care. Naambia we enda.
So wewe umeamua enda bro. Ulikuwa serious in this relationship?
Decision yake, decision yake, ame make decision.
Sasa, you respect her decision.
Yeah.
You see, hakuwa ananipenda, alikuwa anauliza nitaenda
Bro,
No.
lini.
Wewe ulikuwa bado unampenda. So huyu alikuwa kama burden, si ndio?
Ni kama
Ah, bro, unajua nimemuuliza.
Okay, wewe ulikuwa unachukulia hii relationship kuwa serious?
Anipendi huyu.
Ulikuwa unachukulia hii relationship kuwa serious?
Si ndio? Kwani nilikuwa waste time.
Okay, wewe ulikuwa unachukulia hii relationship kuchukua serious ama ilikuwa tu for just
Unaona venye
Of course, unajua
wastage of time?
Hata hizi nibembeleza.
Amesema aje? Nimesema nimpatie time aenda cool. Akasema hata nimpe time.
Nimemwambia it's over.
Nikamwambia decision yake.
Nimemwambia it's over, akaniambia ni sawa. It's over.
Decision yake ina matter.
Ameniambia hivyo.
Unaona?
Bro.
Decision yake ina matter.
Okay.
Mimi niachilie mali safi kama hii ati because nimecheat.
See, I can leave.
Wacha. Wacha.
See, I can
Okay, so bro, mimi nataka kumwachilia aende because wewe umesema decision iko sawa. I think mimi na wewe hatutakuwa na any difference.
Decision yake ina Haiwezi kuwa. Yeah, decision yake ina matter.
Eh, uko na ufungu ya nyumba?
Sikuwa nimelock, sikuwa nimeendea kitu pale kwa duka.
Eh.
Sikuwa nimelock mlango.
Okay. Okay, so nice time. I'm single too, I will look for you. Sasa bro, nikuulize tu, nikuulize. Ulikuwa serious into this? Jodem ni kama hata hataki kuenda. Bado anakupenda. Unaona ni kama anajiforce force kuenda.
Like bro, acha nikwambie aje.
Juu unaweza nikwambie kitu moja. Ni kama hataki kuenda bro. Mimi nakwambia huyu demu ungemfuata uongee umwambie hata umpige magoti umwambie no. Wachana na hii familia.
Kitu moja, kitu moja bro.
Lakini, hata venye anaenda. Na ni kama hataki kuenda. Ni kama bado anakupenda.
Okay.
Unaona ni kama anajiforce. Angalia ameenda hapa akarudi akasema angalia nimemwambia anaenda anasema okay, it's okay.
Acha nikwambie bro kitu moja. Like mimi mufuata decision ya mtu. I don't please
So wewe sasa nikupige zwip nataka hii chain yako ya usanii na simu utaniambia okay, I respect your decision. Just take it.
Hapo sasa ndo utachora line, lakini for women I don't huwa si nami wanawake kabisa.
Mi bro, mi kitu tunataka tuongee tunawe kando kivyetu kama wanaume wawili. Tuone itakusaidia aje because what I believe that huyo dem anakupenda. Juu venye hata ametoka hapa ni kama mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani. Anakupenda to be honest. That's why paka hata chat zake umepata hazina kitu. So mimi nataka tuongee mambo mawili matatu mimi na wewe and then tumalizane. Kama tutamtafuta, tumtafute tuone. Maybe ni ile anga unasema na maybe with the time ata heal then mtarudiana. Sasa nasema guys, mimi nasema thank you so much for your time. Acha kwanza tuongee na huyu jamaa. Hii imekuwa story yake. Nilikuwa nimeweka waongee kwa sababu alikuwa amenihanda sana, nataka waweze kufanya nini? Niweze kumrudishia bibi yake. Lakini bibi yake ndio huyo amekataa. Amekataa story, ameenda kuchukua vitu zake aende nyumbani. So mimi nasema thank you so time. Mimi ni Namu TV and this is Namu TV. Make sure to subscribe, like, comment and share. And don't forget to drop your comment hapo. If there's anything that you think we need to improve in our content, just tell us. Just be free. Kama unataka kuadvise this man, drop comment yako ufikiri unataka kumadvise nini. But I'm coming. Wacha kwanza tukunywe maji kidogo tuweze kuongea na yeye mawili matatu tuone itakuwa namna gani. Mimi nasema tupatane next time.